Leo tumekuja kumtembelea Mass na kubwa ambalo limetuleta huku ni kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao, unakiona pia kinazungumzwa kwenye radio. So msikilizaji wa kipindi cha Super Base na mfuatiliaji pia wa Mwenenu Media, ni kwamba kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ni muonekano wa wenye kufanana baina ya video ya Aje ya kwake Mass wa Caribbean pamoja na video ya IT ambayo inaitwa Muhariri. Na tukirudishana nyuma kidogo utaona kwamba kwa kumbukumbu zinaonyesha kwamba Caribbean Music ilianza kupost pic ya upcoming video mnamo Februari 14, siku ya Valentine Day. Masi akionekana yuko kwenye baskeli, shoti ambayo inalalamikiwa, amepakia mzigo wa kuni nyuma kama makumbi na kuni, amekamata baskeli. Lakini pia shoti hiyo ikaja kupostiwa tena ikiwa kwenye hali ya video mnamo March 3, kutoka Februari 14 March 3 akaja kupost tena clip ya video ambayo inaonyesha shoti hiyo hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Ikaondoka tena hapo, ikaja kwa timu Nimevurugwa baadaye mnamo Machi 6 kwa mara ya kwanza. Unaweza kuona kutoka Februari 14 kuja Machi 3 mpaka Machi 6 tukaona timu UVG ina post tena clip ya video ikimuonyesha IT akiwa kwenye baskeli kwa muonekano ule ule wa short ambao ndio umeanza kulalamikiwa na Mass kwamba ilikuwa ni copy and paste. Watu wengi wanajiuliza wapi copy and paste inazungumzwa hapo. Ukiachana na mazingira ya kijijini ambayo yamepigwa, hatuyazungumzi hayo.
Yeah.
Mass anazungumza ile short ambayo imeonekana, alianza yeye kuposti, inachoonekana hisia zake, kuna hali fulani ilijitokeza ya IT au timu yake kuona na copy hicho. Mass, hem tuanzie hapo.
Yeah.
Ulipogundua hatua gani ulianza kuzichukua?
Unajua mimi hapa ilikuwa sina program ya kusema kwamba tunaachia video moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa na plan ambayo niseme na management yangu kuna video nyingine tunaandaa ili tukiachia tu tayari tushajiset.
Yeah.
Lakini baada ya kuona, sababu sisi tunakuwa tuna post, tunaweza tukapost leo picha, tukakaa tukapost tena, tunawapa watu like attention, kwa sababu tunajua formation ya muziki au formation ya biashara yoyote unafanya unataka lazima kuwa kuna target, wale watu vipi utawavuta, ushasoma.
Yeah.
Baada ya kuposti vile, tunashangaa baada ya siku sisi hapo video tuko kwa sababu tushafanya, sema kuna short tukawa tunamalizia yani. Baada ya kufanya vile nikaona hii post mbona zimekuwa nyingi za IT, nikamuuliza sababu ile script yetu sisi tunakaa wengi yani tunakuwa tunaandika.
Yeah.
Na naamini kati yetu sisi hawezi mtu akatoka nje sababu ni watu ambao tunafanya biashara na sisi wenyewe, ushaona. Vipi mbona imetoka hivi? Huu utakuwa kaona picha. Yaani kila mtu asema huu utakuwa aliona zile picha ambazo zinapostiwa, ushaona. Akasema sasa kama hivi inabidi basi sisi kama vipi tuiachie tu.
Yeah.
Sababu tuitoe, hatuwezi kukaa nayo. Sababu tukikaa nayo itakuwa au kama, ushaona, mtu unakopi kisha mtu kitu kizuri kwamba mimi sikuweza ni kusema kwamba nitamind au hivi, ushaona. Lakini vizuri zaidi usinikopi mimi, mkopi mtu wa mbele, kwa sababu mimi mwenyewe namwangalia mbele. Ukinikopi mimi kama mimi unafikiri unaweza ukapita, wakati mimi naangalia njia mbele. Yeye nasikia kamind kifuzo kama nini, naona kamind anasema sijui hawezi kunikopi, yeye kafanya kama yeye wakati yeye hajafanya kama yeye.
Yeah.
Sababu ile shot ukiangalia moja kwa moja nakwambia hii shot imetoka wapi. Ushaona? Yaani haijatoka hata kwa mfano tuseme imetoka kwa msanii pengine Dar es Salaam yoyote au msanii mwingine wapi. Ile shot moja kwa moja ni imetoka kwangu, ushaona? Au imetoka Caribbean. Sasa mazi imetoka pale, basi utakuwa angalau u create nayo kitu chako, ushaona?
Na hii sasa kibiashara kwako, nataka tuanzie hapo, imekuvuruga kiasi gani?
Hii unajua sio nini, kwa sababu unaweza kusema pengine anatafuta kiki. Unajua kwa sababu nilisikia kama hivyo kazingwana na Chiwile, sijui kazingwana na nani. Pengine inaweza kuwa kiki yake anatafutia kwangu. Aliniita mtoto mdogo, kitu ambacho kimeni nimeona huyu jamaa huyu.
Yeah.
Sababu huwezi ukaita mimi mtoto mdogo. Unaweza ukasema mtoto mdogo, lakini mimi akili yangu na upeo mkubwa sana. Ushaona?
Nani anakuita mtoto mdogo?
Huyo anajiita Jemidari sijui ndo nani. Ushaona?
Yeah.
Wakati mimi akili yangu na upeo mkubwa. Ushaona? Kwa sababu wao tayari wanajua kwamba bwana hii ni kazi, masali ni kazi nataka kutaarifiana. Ushaona? Sema fresh yeye mwenyewe masali anasema kama kafanya mwanzo wakati kila kitu kinajieleza, zipi picha ambazo zimeanza kupostiwa mwanzo, vipi ambapo clip zilianza, kwa sababu clip zetu zimeanza kutoka zamani, na sisi uzuri tukianza kufanya kitu chochote tuna post, kwa sababu mashabiki, tuna mashabiki wengi online, tuna mashabiki ambao wanataka kujua tunafanya nini, ushaona.
Yeah. Yeah.
Ukimya, kwa sababu ukimya unaweza kuwa ukimya, lakini ukimya unatokana na kitu. Kwa hiyo tunawapa attention bwana, watu wasione kimya, pengine hamna kazi zinazokwenda, kuna kitu ambacho kinaandaliwa. Ile ni program, ushaona.
Okay. Yeah.
Sasa mtu anapoona program, kitu ambacho kinaandaliwa, end of the day wewe unaenda kufanya kile kitu kama kile ambacho kinaplaniwa, inakuwa sawa sawa kumzunguka mtu, yani snitch.
Zungumza mbuye. Ya, kuna mawasiliano yote na au ya IT?
No, IT ni kama mshikaji, mwanangu mshikaji tu basi. Sababu nikisema simjui vipi, yani mwanangu, kwamba tunajuana tu.
Yeah.
Lakini hatuna ni mawasiliano kuhusu masuala ya muziki. Sema kuna kipindi tulikuwa unajua me producer. Nishai kumwambia tu bwana sikiliza, huu muziki una technique. Sema zile una technique, mimi ningependa kama free to offer. Sikumwambia lipe, kama ungependa tuma beat ya lady unaweza kuja ukafanya karibu.
Yeah. Yeah.
Ushaona?
Na sasa kwa industry yetu unaona vipi inatupotezea vitu kama hivi yani?
Ndio.
Wewe kwa mtazamo wako vitu vinavyojitokeza kama hivi tukiwa kwenye kukua kwenye game.
Mtazamo wangu watu wanashindwa yani tunarudi nyuma sana. Kwa sababu mtu anashindwa kubuni. Na nilijaribu kuuliza ni director gani ambaye alifanya vile. Kwa sababu mfano kama yupo director ambaye alifanya ile kazi, inabidi director yeye ndo anahusika. Kwa sababu hata mimi mtu akiniuliza wewe hiyo kazi kakufanya nani, nitaambia hii kazi kafanya mtu fulani anaitwa SDK. Yeye ni shoot, ushaona, alichukua shot. Script, ushaona, editing tumefanya wenyewe Caribbean Production. Na ndio maana unakuta video zetu hazina director. Ikisha mimi na watu wengi ambao tayari wanaangalia zile kazi zangu. Wewe unapokopi kitu kama kile, endapo kati ya wale watu wangu mimi walioangalia, tayari wanaweza wakanitia kasoro mimi, ukajitia kasoro wewe, ushaona. Kwa sababu kama tukisema mazingira ya shamba, kuna mazingira ya shamba vitu vingi sana vya kufanya. Hata kama sisi wenyewe angetoa mwanzo, sisi hatuja edit video, basi tungetoa ile shot, tungeenda kufanya shot nyingine. Lakini kwamba tayari tusha edit, ikisha kuna watu tayari tushawapa ile video washaikagua, ushaona. Sasa hilo ndo tatizo sugu.
Yeah. Shukrani sana Bwana Mass kwa ufafanuzi wako.
Hamna tatizo.
Kubwa, unaweza ukatembelea ukurasa wa YouTube wa Mass ukaona hiki ambacho tunakizungumza, angalia hiyo video vizuri, lakini mpaka sasa pia video ya Mhariri bado haijatoka, ni clip za upcoming, hatujaiona bado. Kwa hiyo tunasubiri pia ikitoka nayo tuangalie nini haswa kipo, lakini clip ambayo inazungumzwa, short ambayo inazungumzwa imezagaa kwenye mitandao ya kijamii. Shukrani sana pia kwa kuisikiliza Zenj FM na kufuatilia Super Base. Wewe ambao unaendelea kutusikiza kwa sasa, endelea kubaki nasi, lakini shukran pia kwa kufuatilia Mwenenu Media na kusubscribe hiyo channel. More detail kutoka Zanzibar tutakuwa tunaendelea kukusogezea.